بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1445، katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa tuendelea kuzungumzia katika vikao vilivyopita tukio la al-Isra wal Mi'raj. Kuwakumbusha tu kuwa darasa za sira zaendelea mwaka mzima, kwa hivyo tuendelea pale ambapo tumefikia. Tulikuwa tumefikia katika kuzungumzia tukio la al-Isra wal Mi'raj, na haswa katika matukio ya al-Isra wal Mi'raj tulifikia katika tukio muhimu sana miongoni mwa yale mambo makubwa aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usiku huu, iftiradu as-salawat al-khams, kufaradhishiwa swala tano katika siku ya al-Isra wal Mi'raj. Mtume sallallahu alaihi wasallam tulieleza katika kikao kilichopita kuwa alimuona Jibril katika umbile aliloumbiwa nalo na Allah subhanahu wa ta'ala. Lahu 600 janah, akiwa na mbawa 600, ubawa mmoja akiufungua ufunika baina al-mashriq wal-maghrib, sadda al-ufuq. Sasa yataka utasawar ukubwa aliokuwa nao Jibril katika umbile lake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril katika shakli yake ambayo Allah amemuumba nayo mara mbili peke yake. Mara moja alimuona katika ardhi, amesimama amefunika baina mbingu na ardhi kwa ule ukubwa aliokuwa nao. Na mara ya pili katika safari al-Isra al-Mi'raj alimuona mbinguni, na uzuri aliomuumba nao Allah subhanahu wa ta'ala kiumbe wake huyu Jibril. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuona Jibril na ukubwa wake na nguvu Allah alizompa, mpaka Allah kumsifu kwa allamahu shadidu alquwa, amemfunza Mtume sallallahu alaihi wasallam yule aliye na nguvu sana. Yataka tufahamu anayemsifu kwa sifa hii ni Allah. Amemsifu Jibril kuwa ni shadidul quwa, ana nguvu, alayhi salam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtizama Jibril katika umbile hili alilokuwa nalo, akaangalia kisha akamtizama mara ya pili. Thumma nadhara ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ila Jibril fawajadahu kalhilsi albali min khashyati Allah, akamuona Jibril ghafla amekuwa kama mkeka uliochakaa, dhaifu kabisa, kwa kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Amejikunja kabisa, amuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni Jibril na umbile aliloumbwa na Allah na nguvu. Thumma ghashiyat tilka sidrata sahabatu. Tulitaja mkunazi aliuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na uzuri wake. Ule mkunazi ukafunikwa na kiwingu. Fataakhara Jibril alayhi salam, Jibril akarudi nyuma, alipoona kile kiwingu akarudi nyuma alayhi salam. Wa urija birrasul sallallahu alayhi wasallam hatta wasala ila mustawan sami'a fihi sarif al-aqlam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapandishwa juu zaidi mpaka akafikia mahali asikia sauti ya kalamu zinazoandika makadirio ya waja katika lawh al-mahfuz. Qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fa awha Allahu ilayya ma awha, Allah akanifunulia katika wahi ule alionifunulia. Fafarada alayya 50 salatan fi kulli yawmin wa layla, kisha akanifaradhishia mimi na umma wangu swala 50 mchana na usiku, swala 50. Faraja'tu famarartu ala Musa alayhi salam, nikarudi na zawadi ya swala 50 ashuka nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema nikampitia Musa kwa mara ya pili, bimaana akaonana na Musa. Huu uhai anaozungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam wa mitume wale ambao washakufa, hakuna anayejua namna yake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi hatuna shaka kuwa mitume wa Allah uhai wao wa barzakh, baada ya kufa kuna uhai, kuna maisha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua, akimuomba Allah na kusema wa as'aluka barada al-aishi ba'da al-maut. Kwa hivyo kuna maisha baada ya watu kuondoka hapa duniani, lakini haya maisha yajulikana kama barzakh, ni maisha ya barzakh baina ya dunia na watu kufufuliwa akhira. Kuna maisha watu waishi, namna wanavyoishi Allahu a'lam, hatujui sisi isipokuwa kwa kadri tulivyoelezwa katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama wale watu wanaosema kuwa hawa wako hai kama sisi, ni intiqal tu, wamegura kutoka huko wamekwenda kule. In yattabi'una illa adh-dhann wa inna adh-dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Hakuna ilmu yote katika hili jambo kuwa wale maiti waja watuzuru, sijui waona yanayofanyika. Hadhi kullaha min al-khurafat, ni mambo watu wayatunga kisha wakayaweka. Ndio maana kuna watu wengine huamini kuwa maiti yake haja kumzuru yeye, na kuna wengine waamini kuwa waja watawatesa wasipowazika kwao. Mfano, kuna mila zingine waamini hivyo, kwa hiyo wakawa lazima wazikwe kwao, ama sivyo watakuja kutusumbua. La, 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 ukishakufa unkwenda, kuna maisha mengine, hujui chochote kinachoendelea katika huu ulimwengu. Ulimwengu mwingine wa dunia ni maisha mengine, maisha ya barzakh ni mengine, na imeitwa barzakh sababu kuna kizuizi baina yake na maisha ya dunia. Kwa hiyo hawajui wao kinachofanyika dunia, wao wana yao. Ikiwa ni mtu mwema astarehe kule, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mustarihun wa mustarahun min. Mtu akifa imma yuenda kustarehe ama ni muovu enda kuadhibiwa, watu wamestarehe na dhiki zake. Kwa hivyo ana shughuli inayomshughulisha kule ya kustarehe na neema Allah anazompa ikiwa ni mwema, na ikiwa ni muovu ameshughulishwa na adhabu, waliyadhu billah, na'udhu billah. Kwa hiyo tukieleza hapa kuwa alikutana na Musa hali gani, Allahu a'lam, sisi tuamini kama alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuamini nusaddiq. Ni katika muktadha wa kuamini kuwa Muhammadur Rasulullah ni mtume wa Allah, wa tasdiquhu fima akhbara, kumsadikisha kwa zile habari alizokuja nazo. Kwa hiyo akakutana na Musa, faqala, Musa akamwambia, bima umirta, umeamrishwa nini na Mola wako? Wa fi riwayatin qala ma faradha Allahu laka ala ummatika, faradhi gani Allah amekupa juu ya umma wako? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu na kumwambia, faradha Allahu alayhim 50 salatan kulla yawmin, Allah amewafaradhishia swala 50 kila siku, mchana na usiku. Faqala alayhi salam, angalia tajruba katika da'wa. Na tizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa ni mbora wa mitume, bali ni mbora wa viumbe, hakuacha kuchukua mawazo na maneno ya Musa alayhi salatu wassalam, ambaye ana tajruba, ana experience katika da'wa, ashafanya yeye kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala alayhi salam, irji' ila rabbika fas'alhu at-takhfif, rudi kwa Mola wako muombe akufanyie takhfif. Fa inna ummataka la yutiquna dhalika, mimi nakuhakikishia umma wako hawawezi swala 50, hawaziwezi. Na kweli tajruba ya Musa ilikuwa ya kweli kabisa. Ziko tano sahihi, ziko tano sahihi, swala tano tu ambazo ukiswali wapata saada na furaha katika moyo wako. Na wangapi ambao hawaswali? Kam min nas la yusalluna aslan. Kuna wengine mpaka mwezi wa Ramadhani ndio ataswali. Tena swala gani? Magharibi, kwa sababu anaenda kutafuta viazi vya karai na bajia, na makosa makubwa sana mtu afanye. Magharibi pengine watu watamuona hayuko, watamuuliza wewe basi hata magharibi pia uswali bwana. Na wengine mpaka siku ya Eid, kwa sababu ataulizwa uswali kiwanja gani. Akienda kutembelea jamaa zake ataulizwa leo vipi uswali wapi? Nyinyi mswali wapi? Kwa aona hapa nikiulizwa alafu niseme urongo. Waweza kusema urongo, sema mimi ninaswali uwanja fulani, kumbe yule anayekuuliza pia answali pale pale. Akwambia unamuona khatibu bwana alivyofanya? Namuona. Amfanya nini? Wajua mimi naketi nyuma nyuma kule. Sasa urongo. Kuna watu ni vita wao na swala. Sallallahu alaihi wasallam. Je, zingelikuwa 50 hizi swala tungekuwaje sisi? Swala tano. Tano. Na hizi swala tano dhamana kutoka kwa Allah, utapata utulivu wa moyo na raha nafsia ya ajabu. Mwanzo zilikuwa 50 jua. Musa amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rudi kwa Mola wako muombe takhfif, wallahi umma wako hawezi swala 50. Kisha akamwambia, wa inni wallahi qad jarrabtu an-nasa qablak, mimi bwana nimepata tajruba na experience na watu kabla yako, mimi nawajua watu. Waalajtu bani Israil, nimeamiliana na banu Israil nikawalea ashadda almualaja, nimeamiliana nao sana, nikajaribu sana kuwatengeneza, na swala zao zilikuwa chache kuliko hizo na zikawashinda. Farji' ila rabbika, mimi nakuomba rudi kwa Mola wako, rudi. Fasalhu at-takhfifa li ummatik, waombee umma wako takhfif, Allah atakukhafifishia, nenda. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, faraja'tu ila rabbi fahatta anni khamsan, nikarudi kwa Mola wangu akaniondolea swala tano. Zimebaki ngapi? 45. Tano akaniondolea. Faqultu, bimaana haya mazungumzo yakajiri tena mara ya pili. Kwa kifupi Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamwambia Musa, hatta anni khamsan, Allah amenipunguzia tano. Qala inna ummataka la yutiquna dhalika farji' ila rabbika fas'alhu at-takhfif, mimi nakwambia umma wako hizo 45 hawaziwezi, rudi nenda kamuombe Allah akufanyie wepesi, akuondoshe. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akifupisha habari asema, falam azal arji'u baina rabbi tabaraka wa taala wa baina Musa, nikaendelea narudi baina ya Mola wangu tabaraka wa taala na Musa. Kila nikishuka Musa anambia rudi, bado rudi, kila nikienda rudi. Zikashuka we mpaka zikafika ngapi? Tano hizi ambazo tunazo leo.
Na Musa bado amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam nini? Rudi. Hizo tano pia nyingi. Subhanallah. Tano pia mwambia ni nyingi, hawaziwezi hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad istahyaitu min rabbi, naona haya. Narudi sana mpaka naona haya. Fikia wakati sasa siwezi tena, kila sana punguzie, punguzie, naona haya. Hatta qala Allah azza wa jalla, mpaka Allah akamwambia mtume wake, ya Muhammad, innahunna khamsu salawatin kulla yawmin wa layla, hizo ni swala tano nimekupa usiku na mchana, au mchana na usiku. Likulli salatin ashrun, kila sala nitamlipa mja wangu anayosali 10. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, namlipa 10. Fadhalika 50 salatan, kwa hivyo hizo swala ni ngapi? 50. Waman hamma bihasanatin, na anayekuwa na hamu tu akawa na nia ya kufanya jema, falam ya'malha, kisha asiweze kulifanya lile jema kwa sababu yoyote iliyotokea, kutibat lahu hasana, pia ataandikiwa kuwa amelifanya lile jema kwa fadhila za Allah. Hakufanya, ana nia tu ya kufanya. Basi hatuwezi kufanya pia nia hatuwezi kuweka. Yani sasa hivyo ukakaa ukasema mimi Ramadhani hii haitoki insha Allah, si nia ya urongo. Usifanye nia za uongo ati nitafanya lakini kumbe muongo. Allah yajua ukweli wa moyo wako. Lakini utie nia kuwa mimi nitahitimisha Quran aqal shay mara 4 kila wiki tahitimisha. Kisha utokewe na shughuli, waandikiwa mbele ya Allah kuwa umehitimisha Quran mara 4. Sasa usiseme uongo, useme mimi nitahitimisha mara 1000, wewe ufanya mchezo, sababu wajua wazi huwezi, muongo. Lakini tutasema kitu ambacho wakinuia, wakifanyia bidii, kisha itokee sababu haikuwezekana, wewe uandikiwa ajiri kama uliofanya kamili. Fa in amilaha kutibat lahu ashran, na akilifanya lile jambo ataandikiwa mara 10 yake. Waman hamma bisayi'atin falam ya'malha, na mwenye kuwa na hamu ya kufanya ovu kisha akaliwacha. Na hii kwa riwaya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa aliwacha makhafatan min Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumwogopa Allah, si kuwa ataka kufanya ovu kisha pesa zikampungukia, sema ni vile pesa tu, lakini la, anayefanya hivyo apata dhambi. Na nyote mwajua hadithi ya Abi Kabshat al-Anmari radhiyallahu anhu alivyotaja, innama dunya li arba'ati nafar, hii dunia ni ya watu wa aina nne. Akamtaja wa kwanza, rajulun atahu Allahu ilman wa malan, wa kwanza ni yule ambaye Allah amempa ilmu na mali, kwa aitumia na kuisalitisha mali yake katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa pili, rajulun atahu Allahu ilman wa lam yu'tihi malan, Allah anampa ilmu lakini hakumpa mali. Fahuwa yaqulu law anna li malan la'amiltu bi'amali fulan, lau kama ningelikuwa na mali mimi ningefanya kama fulani anavyofanya. Ana mali na ilmu aitumia katika kheri. Fahuma fil ajri sawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hawa wawili katika ajri wako sawa, sababu kinachomzuia yule kutoa ni kuwa hana tu. Kisha watatu, rajulun atahu Allahu malan wa lam yu'tihi ilman, huyu watatu Allah anampa mali lakini hakumpa ilmu. Fahuwa yatakhabbatu fi malihi, atumia mali zake ovyo ovyo kwenye kufanya anasa hizi, uchafu ule, balaa hizi, ana madhambi huyo. Na kuna mwingine rajulun lam yu'tihi Allahu ilman wala malan, huyu ndio msammakh, wasemavyo jamaa zetu, msammakh, la hu fil ilm wala hu fil mal, hana chochote, maskini, kisha hafanyi bidii kutafuta ilmu. Sasa huyu ni wale akimuona huyu mwenye mali ambaye hana ilmu afanye uchafu, yeye pia asema lau anna li malan la amiltu biamali fulan. Kiangalia kijinga, hakina kitu chenyewe, lakini chasema nikiwa na mali mimi nitafanya uchafu kama fulani, nitafanya uovu kama fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fahuma fil wizri sawa, hao wawili katika madhambi wako sawa. Apata madhambi kwa jambo ambalo hakulifanya, Kwa nini? Kwa sababu nia yake ilikuwa na nguvu sana ya kufanya lile jambo, kinachomzuia ni mali peke yake, mali tu hana. Sasa anayenuia kufanya uovu amfikia mahali aweza kuufanya ule uovu, lakini kwa kumwogopa Allah akawacha ule uovu, basi huyu ataandikiwa jema la kule kumwogopa Allah na kuuacha uovu. Au akauacha ule uovu akaona hii haina maslaha na mimi, wachana nayo, lam tuktab shay'an, haandikiwi kitu sababu hajafanya. Fa in amilaha kutibat sayi'atan wahida, na ikiwa atalifanya lile ovu basi halitoandikwa isipokuwa ovu moja. Waman jaa bisayi'ati fala yujza illa mithlaha, mwenye kufanya uovu hazidishiwi chochote, atalipwa ule ule uovu mmoja. Jamani, ikiwa Allah ametupa nafasi kubwa kama hii kwa rehma zake na fadhila zake, hivi sisi tuna hoja gani mbele ya Allah ikiwa tumekwenda mbele yake maovu yetu yakawa ni mingi kuliko mema? Tizama, 1 kwa 10, 1 kwa 1, lile 1 kwa 1 yawe ni mingi kuliko ile 1 kwa 10. Huyu salama huyu, usiwatafuta adhabu tu mwenyewe bwana. Wallahi hatuna sababu ya kuangamia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu atasema kuwa mimi mmedhulumiwa. Jema walipwa 10, si chini ya 10, tena waweza kulipwa zaidi na ila adhaaf, ila 700 dhifin, ila adhaafin kathira. Na huku ovu walipwa moja, ikiwa lile moja limezidi hili ambalo moja ni kwa 10, maana yake huyu mtu yastahili kuangamia, hana hoja mbele ya Allah. Qala sallallahu alayhi wasallam, fanazaltu hatta intahaitu ila Musa fa akhbartuhu, kashuka nilipofikia kukutana na Musa tena nikampa habari. Faqal, Musa bado amwambia, bado ameshikilia pale pale, irji' ila rabbika fas'alhu at-takhfif, rudi kwa Mola wako muombe akupunguzie swala tano ni nyingi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, qad raja'tu ila rabbi hatta istahyaytu minhu, nimerudi sana kwa Mola wangu, naona haya bwana, siwezi tena, tosha. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, falamma jawaztu, nilipoachana na Musa nashuka, nadani munadin, akaniita mwenye kunadi, akaninadia mwenye kunadi, amdhaitu faridhati wa khaffaftu an ibadi, nishapitisha faradhi yangu, ni hivyo, na nimewafanyia wepesi waja wangu, nimewafanyia wepesi waja wangu. Hii ndiyo hali, hiki ndiyo kisa kilichotokea cha kufaradhishwa ibada ya swala. Na hiki kisa cha Isra wal Mi'raj chaonyesha utukufu wa ibada ya swala, kuwa ibada zote tulizoamrishwa zimepitia kwa Jibril alayhi salatu wassalam kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilipokuwa yafaradhishwa swala, akachukuliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe akamfaradhishia moja kwa moja ibada ya swala, kuonyesha utukufu wa ibada ya swala. Kwa hivyo na hapa Muislamu atakana ili jambo alichunge sana ibada yake ya swala. Yani teleza teleza, mfano ni muovu wewe, lakini swala yako usiiache mahma kana. Na swala haianguki mpaka iwe akili yako labda ifanyi kazi. Ukiwa safarini swala iko, ukiwa mgonjwa swala iko, uwe utakavyokuwa swala haianguki, iko na wewe mpaka utakapoondoka duniani. Habari zake ndio hizi, na hivi ndivyo ilivyofaradhishwa ibada ya swala. Kuna suala muhimu sana nataka tuligusie insha Allah katika kikao pengine cha kesho, idha ahyana Allah. Swala lenyewe ni hivi: hal raa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam rabbahu lailat al-isra? Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona kwa macho yake Allah subhanahu wa ta'ala katika usiku wa Isra wal Mi'raj? Ili swala muhimu sana, tutakuja kulieleza katika kikao kitakachokuja insha Allah ta'ala.
Na maneno ya wanawavyuoni na kabla hapo maneno ya masahaba wasemaje kuhusu swala hili, na kuna hadith zilizokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika suala hili tutakuja kuzungumzia biidhnillah taala katika kikao cha kesho. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.